Topic namba 59. Nani aliyechelewesha KYC, uhamaji na Open Mainnet? Pioneers wengi hawaelewi kikamilifu sababu za kuchelewa kwa mchakato wa KYC, migration na kucheleweshwa kwa Open Mainnet kwa miaka miwili. Hapa kuna uchambuzi wangu. Ni wazi kuwa baadhi ya pioneers wanakosa ufahamu wa jinsi biashara halisi zinavyoendeshwa. Wengi wanadhani kuwa thamani ya Pi inaweza kuwa kiasi chochote. Wanadhani kuwa haipaswi kuwa na mabadiliko yoyote ya GCV, wakifikiri kwamba thamani yoyote inaweza tu kuitwa thamani ya Pi na kuitwa GCV. Nimesikia pioneers wengine wakidai kwamba thamani kama dola 6,700, dola 314, dola 31 au hata dola 1 inaweza kuchukuliwa kuwa GCV. Mtazamo huu hauna msingi kabisa. Wakati wengine wanaweza kuonekana wema na wenye fikra za wazi kwa kuruhusu thamani yoyote ya Pi ndani ya mfumo wa ekolojia. Lakini taarifa hii potofu inaweka mtandao wa Pi katika hatari na inawaacha pioneers wengi wakiwa wamechanganyikiwa na kukata tamaa. Pioneers wanangojea Pi Core Team na Pi Core Team nayo inangojea pioneers. Kwa bahati nzuri, kuanzia Januari mwaka huu, Pi Core Team ya GCV ya kimataifa imejitolea kuzingatia maendeleo ya mfumo wa ekolojia wa GCV ambayo inaonyesha busara. Busara hii inaongoza mtandao wa Pi na jamii ya pioneers kwenye njia sahihi na inasisitiza umuhimu wa kufanya maamuzi ya busara katika juhudi zetu. Kukubali mabadiliko kwenye thamani ya Pi kunaonyesha kukosa ujasiri na uwezo. Pioneers wengine wanafikiri kuwa Pi Core Team inaruhusu kuwepo kwa thamani tofauti za Pi bila kuingilia kati, na hivyo wanaamini kuwa pioneers hawapaswi kuathiri thamani ya Pi pia. Dhana hii si sahihi kabisa. Pi Core Team inaweza kushughulikia masuala ya kiufundi na miundombinu pekee, wakati jukumu la kuongoza thamani ya Pi kuelekea mwafaka mmoja ni la pioneers. Pi Core Team na pioneers wanashirikiana. Sote ni muhimu kwa usawa, tukiwa na majukumu tofauti yenye lengo moja. Baadhi pia wanasema kuwa wafuasi wa GCV wanavuruga kile wanachokiona kama soko huria kwa ajili ya bei ya Pi. Katika makala yangu nilielezea soko huria ni nini. Soko huria bado hutumia sarafu thabiti kama vile USD kwa kuhitimisha biashara zote. Kwa hiyo, soko huria la Pi haimaanishi thamani tofauti ya Pi. Inamaanisha kuwa mfumo wa ekolojia unaweza kuwa na mazingira ya maendeleo ya haki na huria huku ukihitaji GCV kuhitimisha miamala yote. Katika makala zangu, nimejadili masuala haya kwa kina. Pamoja na hili, pioneers wengi bado wanaendelea kutoelewa misingi ya biashara huku wakijifanya kuwa na maarifa na kusambaza taarifa potofu. Acha niwe wazi, pioneers wana njia mbili za kuchagua. Moja, kama unataka thamani yoyote kuwepo ndani ya mfumo wa ekolojia, fahamu kuwa Open Mainnet itacheleweshwa hadi pioneers wengi zaidi watakapounda GCV. Hii ndiyo sababu tumekuwa tukingoja kwa miaka miwili na nusu hadi tarehe 28 Juni 2024. Tulipofanikiwa kuunda GCV, ndipo Pi Core Team ikatoa tarehe ya mwisho ya Open Mainnet. Kama pioneers wengi wangechukua ushauri wangu kwa uzito miaka miwili iliyopita, tungekuwa tayari tuko kwenye Open Mainnet. Taarifa potofu kutoka kwa pioneers wengine zimesababisha kucheleweshwa kwa kiasi kikubwa. Mbili, ikiwa lengo lako ni kuleta Open Mainnet kwa haraka, ni muhimu kuunga mkono GCV na kutambua umuhimu wake. Kufanya hivyo kutasaidia kushughulikia changamoto zako za kifedha za sasa. Ikiwa unataka tu kucheza michezo, basi thamani yoyote inaweza kutosha, kwani itakuwa tu ni burudani. Hata hivyo, sasa tunaingia kwenye mazingira ya biashara makini. Kutokuwepo na uhakika kuhusu thamani ya Pi kutafanya biashara kukimbia. Kampuni zinaogopa kutokuwepo na uthabiti, hasa kuhusu sarafu wanayopokea. Ikiwa Pi inatakuwa na thamani ya dola 100,000 leo, lakini inashuka hadi dola 1,000 kesho, je, biashara zitakuwa tayari kupokea Pi kama malipo? Fahamu kuwa ikiwa thamani haitakuwa thabiti, biashara hazitashiriki. Pi si sarafu ya kidijitali kwa ajili ya kubahatisha, ni kwa ajili ya biashara halisi. Nimeona kuwa baadhi ya pioneers hawachukulii kwa uzito upande wa biashara wa mtandao wa Pi. Mainnet iliyofungwa imeundwa mahsusi kwa ajili ya mazingira ya biashara ya kweli. Bila thamani thabiti, kutarajia makampuni kama Amazon au watu kama Elon Musk kujiunga si jambo la kweli. Ikiwa Pi inathaminiwa kwa dola 1, dola 10 au hata dola 100, je, unadhani kwa kweli wafanyabiashara hawa wakubwa wanaozalisha mabilioni kila mwaka wataiona kuwa ya kutosha kwa biashara zao? Kama mtaalamu wa kodi mwenye wateja zaidi ya 2,000 katika kipindi cha kazi yangu, nimeona mambo yote. Wateja wengi walikuwa wajasiriamali waliowahi kufanikiwa, lakini baadhi wamekumbana na changamoto njiani.
Wanatuajiri kwa ajili ya huduma zetu kwa sababu bila maarifa ya kitaalamu kuongoza mambo haya ni karibu na haiwezekani. Ni muhimu kuwa na unyenyekevu unapokosa utaalamu na angalau kujizuia kuwapotosha wengine. Taarifa potofu hii ndiyo hasa sababu ya kucheleweshwa kwa Open Mainnet. Tunaposhindwa kukubaliana juu ya thamani ya mwafaka, ucheleweshaji huunda soko haramu kwa sababu pioneers hawawezi kusubiri Open Mainnet na wanahitaji pesa sasa. Uwepo wa soko haramu huzuia migration, jambo ambalo Pi Core Team lazima ishughulikie ili kulinda usalama wa mtandao wa Pi. Baadhi ya pioneers wanaoshambulia GCV au kushiriki kwenye soko haramu wanaweza kuwa na nia ya kupata pesa za haraka. Hata hivyo, faida hii ya kifedha ni ya muda mfupi na ni ndogo. Ikiwa ungeelekeza juhudi zako mbali na kushambulia GCV au kushiriki kwenye soko haramu, na badala yake ukazingatia kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya mfumo wa ekolojia wa GCV, ungeweza kufikia uhuru wa kifedha haraka zaidi. Fikiria kutumia likizo huko Santorini na mpendwa wako ndani ya miezi miwili ijayo na kuishi katika nyumba ya kifahari na familia yako. Kwa sasa unaweza bado kuwa kwenye hali mbaya ya maisha kwa sababu ya kushambulia GCV, kuvuruga nguvu ya mabalozi wa GCV, na hili linazuia Open Mainnet kufika haraka. Kwa kubadilisha mtazamo wako, unaweza kufungua njia ya mafanikio makubwa ya kifedha, kuwa milionea au hata bilionea ndani ya miezi michache. Kumbuka, wewe ndiye pekee unayezuia uhuru wako wa kifedha. Muda wa kucheleweshwa kwa Open Mainnet ni matokeo ya chaguo zako. Unapokuwa na wakati wa kutafakari kimya kimya usiku, utaona wazi ni chaguo lipi bora zaidi kwako. Nina imani kwamba utachukua hatua thabiti kuelekea ukuaji na mafanikio yako. Daima tunakukaribisha urudi kwenye familia yetu kubwa ya GCV ambayo inakujali. Tufanye kazi pamoja kuhakikisha tunasonga mbele kwa uwazi na kulenga maendeleo ya mfumo wa ekolojia, kwani GCV imethibitishwa. GCV ya dola 314,159 haiwezi kushuka. Kwa pamoja, tutafanya Open Mainnet kutokea tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 2024. Mungu akubariki.